Mimi nadhani mngefanya hii shule iwe ya mchepuo wa kilimo. Tusifanye ikawa tu shule ya mchepuo wa sayansi ya jumla. Ikiwa ya mchepuo wa kilimo inatija mara mbili ya mchepuo wa kawaida. Tuifanye iwe hivyo, na mimi nitasukuma ajenda hizi shule zote zilizojengwa chini ya mpango wa Sequip zibebwe na kuingizwa kwenye programu ya kuwa shule za mchepuo wa kilimo nchini. Sisi tumepata bahati, mimi nimepata bahati ya kusoma shule ya mchepuo wa kilimo. Nilijifunza kitu inaitwa agroeconomics. Nimejifunza kitu inaitwa agro mechanics. Nimejifunza kitu inaitwa crop production, uzalishaji wa nini? Wa mbegu na mazao. Nimejifunza science ya udongo. Nikiuona tu najua huu udongo kwa kusoma sekondari, wala sikwenda chuo. Tukiwa na mchepuo huo kwa vijana wetu, tunawaandaa vijana kujua wanachokifanya kitaalamu. Hatuwezi kuwa watu ambao tuna wakulima wengi kwenye maeneo husika alafu hatuwatengenezei mazingira ya kulima kitaalamu ili walime sehemu ndogo wazalishe zaidi. Ndiyo kazi ya serikali. Na nisisitize, narudia, tutazipeleka hizi shule, tutaweka msukumo ziwe shule za mchepuo wa kilimo. Bahati nzuri zina maabara zote. Kilimo kinahitaji maabara moja ambayo itakuwa sana sana na vifaa kwa ajili ya kufanya demonstration.
Sisi pamoja na kwamba kuna miradi mingi kwenye wilaya ya Muheza, lakini swala la kumleta kwenye mradi huu wa shule ya sekondari ya Kisiwani lilikuwa la kimkakati kabisa, kwa sababu kwanza tuna hadithi ya watoto kutembea zaidi ya kilomita 23 kwenda shule ya sekondari Shebomeza kupata elimu ya sekondari, lakini pia barabara yetu. Na mimi nilitaka katibu mkuu aione kwa macho yake, ndio hasa la kusukuma kuleta msafara huu hapa. Ndugu katibu mkuu, mradi huu wakati mimi naingia kuwa mbunge ungeletwa hapa usingeamini kama pangeweza kuwa na shule. Miaka mingi imepita, mapigano mengi yamefanyika, lakini ilishindikana. Na hata nilipopewa nafasi ya kuchagua shule ya milioni 600 ya kwanza iende wapi, ni mimi ndio nilichagua ije kwenye kata ya Kisiwani. Utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwafikiria wananchi hawa wanyonge, kuwapunguzia watoto wao adha ya kutembea kilomita 23, kwa sababu hata lile la kufuta ada kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita lingekuwa haliwasaidii chochote kama wangekuwa wanatembea umbali ule bado. Lakini pia tuna changamoto kadhaa kama ulivyoziona, na kubwa ni za kijiografia. Jiografia ya tarafa ya Amani, kata ya Kisiwani ikiwa ndani yake ni ngumu kweli kweli. Na mimi nilikuwa natamani mvua ingenyesha zaidi kidogo ili ujionee kwa macho yako, lakini naamini hii trailer umeipata mwenyewe na umejionea. Sasa sisi tunachoomba ni kwamba utufikishie salamu na utusaidie kusukuma tupate fedha za kuikamilisha shule hii na miradi mingine kadhaa ambayo tunataka ije kwenye kata ya Kisiwani. Lakini kubwa ni ombi la ardhi. Hii ardhi ambayo eneo hili lipo alijitolea mzee wetu Manofu na kijana wake Bwana Saidi pale, nyosha mkono, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa niaba ya mzee wako. Lakini eneo hili halitoshi, kama ambavyo umefahamishwa ni eka 3, lakini tumeomba TFS watuweze kutu idhinishia eka 10 nyingine ili mradi huu uweze kukamilika kwa viwango ambavyo sisi tungevitegemea.